Katika kuhakikisha dunia inakuwa sehemu salama ya kuishi, wanasayansi wamekuwa wakitumia teknolojia kutafiti namna ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, kwani ni moja ya vitu vinavyoleta changamoto duniani. Bila kuangalia umri walionao, wanafunzi ambao wanasoma masomo ya sayansi katika shule za kitaifa, kila mmoja kwa mawazo yake amebuni kitu kinachosaidia kutunza mazingira, ikiwa ni sehemu ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Katika maonyesho yaliyofanyika katika shule ya kimataifa ya Arusha Meru iliyopo jijini Arusha, wapo wanafunzi waliotengeneza diesel kwa kutumia mafuta ya mimea ambayo hayatoi moshi mwingi ukilinganisha na diesel ya kawaida inapotumika kwenye gari.
Naitwa Gaspar Chacha. Hapa tumetengeneza biodiesel ambayo ni kama diesel ambayo mnatumia kwenye magari yenu. Hii imetengenezwa kwa kutumia mafuta ya kupikia, potassium hydroxide na methanol. Hii ni nzuri kuliko diesel yenu ya magari kwa sababu inatoa moshi kidogo zaidi na hiyo diesel ya magari. Tumetumia mafuta ya kupikia, unaweza hadi kutumia mafuta ambayo umemalizia kupikia chipsi. Tumetumia potassium hydroxide na methanol. Hii ni cost effective kwa sababu inatumia vitu ambavyo vinapatikana kwenye mazingira. Bei ya hii ni cheap zaidi ya diesel ya ukweli kwa sababu diesel ya ukweli inatumia fossil fuels ambayo sio rahisi kupata, maana inatumia miaka mingi sana kutengeneza. Kama nilivyosema, diesel ambayo tumetengeneza ni nzuri zaidi kwa sababu it minimizes global warming kwa sababu ina emit less carbon. Kwa hiyo ni nzuri kwa mazingira na kwa matumizi.
Faraja Muhammad, mwanafunzi wa kidato cha pili, pamoja na wenzake wameunda gari linalotumia kiasi kidogo cha mafuta kwa lengo la kupunguza uzalishaji wa hewa chafu.
Jina langu ni Arush, nimetoka Arusha Meru, darasa la 9. So leo tumetengeneza gari kutoka scrap na imesha complete almost, lakini bado frame na baadaye inabeba fuel lita 3, gani ni petrol, inaenda mpaka kilomita 180 na speed yake ni 140 kilomita per hour au sali moja. Ina engine 125cc 4 stroke ya Honda na baadaye inatumia petrol mafuta.
Halo, habari. Jina langu ni Faraj Muhammad, ni nasoma shule ya Arusha Meru na ni nasoma darasa la 9. Tumejaribu kutengeneza aina ya gari ambayo haijakamilika bado na tumetumia karibia wiki 4 ambayo ni mwezi. Gari hii ina contain engine walioambia wenzangu, na gari hii inaweza ikaenda urefu wa kilomita 180. Kwa lita ambazo unaweza ukaweka hapa ni lita 3. Lita 3 hizo zinaweza zikakufikisha kilomita 180 ambayo seme labda ni hapa na Kia kama sikosei. Na gari yetu tuna uwezo wa kuendelea nayo na imetugharimu labda shilingi za Kitanzania 950,000. Gari yetu hii tunategemea kuendelea nayo, kuweka bodi, kuweka frame nzuri ambayo itaweza kuhimili mashimo na vitu vingine vingi ambavyo tutaendelea navyo, bado haijamaliza. Gari hii kwa ukubwa wake ni mdogo na sio kama gari za kawaida, na tumejaribu kuchukua tairi za bajaji ambazo zinaweza zika maintain body yake. Kusema uweke tairi ya gari yenyewe itakuwa ngumu kwa sababu na ni tairi ya gari ni kubwa na project yenyewe, I mean gari yenyewe ni ndogo. Kwa hiyo nani tuseme labda tairi hizi ndo ziko perfect kwa ajili ya project hii. Na yani wanafunzi wengine wanaweza wakatengeneza kitu kama hiki, hakigharimu pesa nyingi na ni nafuu, na pia ni kitu rahisi kutengeneza, kitu ambacho nafikiri most of the people wanaweza wakatengeneza. Kitu hiki ni ubunifu tu, tumefikiria tukaona tufanye, naona ndo tumefanikiwa, lakini bado hajamaliza kwa sababu ukiangalia inatembea, kutembea inatembea, lakini Kusema labda kusafiri nayo itakuwa mtihani kwa sababu bado hawajaweka nani frame ambayo inaweza ikahimili mashimo makubwa ambayo labda umeona hata urefu wake kwenda juu ni mdogo sana, kwa hiyo kama jiwe kubwa haiwezi kupita.
Mbali na hilo, kuna wasichana wa kidato cha nne ambao wametengeneza lami kwa kutumia plastiki zile ambazo zimekuwa zikichafua mazingira na kuhatarisha maisha ya viumbe wengine kama samaki wa baharini.
Habari, jina langu ni Neema. Niko na marafiki zangu hapa Aisha na Sabrina. Tuko kidato cha nne shule ya St. Jude wasichana. Tumefikiria kuhusu tatizo ambalo linasumbua nchi ambapo tuna miundombinu mibovu kwenye sehemu nyingi haswa sehemu rural areas. Tukaja na project hii ambayo itasaidia kusolve hiyo problem. Pia kwa kulingana na research ambayo imefanyika, asilimia 95 ya plastiki imekuwa ikitupwa kwenye vyanzo vya maji ambayo ina affect wale viumbe ambao wanaishi ndani ya maji. Pia tumefikiria hilo na kutaka ku resolve shida hiyo. Kwa hivyo tumekusanya plastiki karibu na shule yetu, tukai melt, yani kuiyeyusha, halafu tukachanganya na moram kisha mchanga, afu tukachukua hiyo mixture tukamwaga kwenye bodi ambayo tunataka kutengenezea sample ya barabara. Project hii ni itasaidia sana kwa sababu haitumii gharama kubwa, pia ina solve problem mbili kwa wakati mmoja. Problem ya uchafuzi wa mazingira na miundombinu mibovu. Kuna tofauti mkubwa kati ya lami hii tunayotengeneza na lami ambayo inatengenezwa hivi sasa Tanzania. Lami inayotengenezwa Tanzania inatumia gharama kubwa zaidi kuliko hii tunayoitengeneza, kwa sababu unaambiwa kwamba lami inayotengenezwa sasa hivi kilomita 1 inatumia zaidi ya bilioni 1, wakati lami hii inahitaji kukusanywa plastic material na kubadilishwa ambayo ni full recycled materials. Barabara hii haiwezi kuyeyuka kwa sababu ni mara ya pili tunafanya hii project. Project ya kwanza tulioifanya, tulifanya testing kwa kuweka project hii miezi 3 nje kwenye jua, lakini haijayeyuka. Zaidi ilikuwa stronger than before. Barabara hii ni imara kwa sababu sio kwa mara ya kwanza inatengenezwa. Kuna baadhi ya developed countries ambayo inatumia same project. Kwa mfano Ghana pia nao wanatumia, ila tuseme tu kwamba wametuzidi kwa technology, kwamba wao wanachotumia kubadilishia the plastics kwenda liquid ni more safe than what we use, kwamba tunatumia sisi charcoal ambao bado ina distract environment, lakini wao wanatumia something like a glass kubadilisha hizo makaratasi kwenda liquid. Haiwezi ikawa majaribio kama jitihada zitatiliwa, kwa sababu plastic ni nyingi. In case most of the plastic zinadisposiwa kwenye waste, kwenye water sources ambazo zinasababisha samaki na viumbe vingine kufa. Yani kuepuka hivyo kuwaua viumbe vingine na kuharibu mazingira, ni bora tukakusanya zile plastic ambayo ni nyingi na still plastic zinaendelea kuproduciwa. Ni bora tukakusanya ambayo it's very cheap to collect them ili tutengeneze miundombinu bora kwenye country yetu.
Vijana hawa wanasayansi wadogo hawakuishia hapo. Wapo waliotumia boksi na kifungashio vya chakula kutengeneza nishati ya kupikia rafiki kwa mazingira.
Kwa majina naitwa Sean Paul Anatoli kutoka shule ya Arusha Meru International School. Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza hapa au in Cambridge term kwa wanavyosema watu wa Cambridge year 8. Project yetu ya leo ambayo tunaiongelea inaitwa Solar Powered Cooker. Solar Powered Cooker ni kifaa ambacho kinatumia renewable sources au inatumia nishati ambazo haziharibu mazingira, jua tu. Hasa vitu ambavyo tumetumia kutengenezea hichi kifaa, tumetumia boksi, aluminium foil, glasi na kuna kifaa cheusi tumekiweka ndani ya boksi ili kuongeza kuleta mionzi ya jua. Jinsi kifaa kinavyotumika, tulichukua aluminium foil, ile aluminium foil mionzi ya jua inavyopitia kwenye ile aluminium foil inakuja kwenye mengine itatoroka na mengine italetwa ndani ya boksi.
Sasa tumetumia glasi kuzibia kwenye boksi ili mionzi ya jua yote yasitoroke, michache yabaki ili aluminium foil ambayo ipo ndani iendelee kuheat, kutengeneza joto kwenye kifaa, kwenye kitu ambacho kipo ndani ya boksi. Hatujatumia vitu vyovyote kama umeme, gesi wala mafuta. Na bei ya hichi kifaa ni bei ndogo sana, kwa sababu unaweza ukatengeneza mwenyewe hata mwenyewe nyumbani. Unahitaji tu boksi lako, glasi yako, aluminium foil yako na vifaa vingine vidogo vidogo.
Yangu ni Anyi. Leo hii tunatengeneza solar power cooker. Inapika, inachemsha maji, inatengeneza chai na inapasha chakula. Mimi nimefanya kazi hii na rafiki yangu Prane, Nithin na Adriel. Kazi hii inachukua dakika 20 kuitengeneza. Sisi tuko darasa la 8. Hii ni projekti ya sayansi. Mashini yetu hii hapa tunatumia foili, boksi na glasi. Haya mavitu unaweza kupata dukani kwa 1500 zote ya glasi. Hii hapa inapunguza bili za umeme, inapunguza kukata miti na inatoa faida kwa sababu kutumia jua hautakiwi ulipe kitu chochote. Unaweza kupika, unaweza kubandika maji, unatengeneza chai, unapasha chakula, unaweza kuweka mkate.
Mustafa Nasor ni mwalimu mkuu wa shule ya kimataifa ya Arusha Meru. Anasema swala la kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi ni la kila mmoja na ndiyo sababu iliyosukuma kuelekeza nguvu kwenye eneo hilo.
Kwa majina naitwa Mustafa Omari Nasoro. Mimi ni kaimu mkuu wa shule katika shule ya kimataifa ya Arusha Meru. Jamii ya Tanzania na jumuiya ya kimataifa kwa ujumla tumekuwa tunapata shida namna ya kuweza kukuza vipaji vya sayansi na teknolojia na kutumia vipaji hivyo kutatua matatizo mbalimbali katika dunia yetu na katika jamii zetu za kila siku. Arusha Meru kama shule ya kimataifa chini ya uongozi ya bodi ya magavana pamoja na chini ya uongozi wa mkurugenzi wetu ambaye ni Dr. Zishan Ahmed Khan, tumekuwa tumeweka hilo kama lengo kwamba tuweze kukuza uelewa wa jamii kwa kupitia watoto wetu na kufanya jamii ielewe umuhimu wa sayansi, umuhimu wa kuwa na fikra binafsi, umuhimu wa kuweza kufikiri ni namna gani ya kutatua matatizo kwa kutumia sayansi na teknolojia. Leo tumefanya Science Carnival. Kwa utaratibu Science Carnival inafanyika kila mwaka, na katika miaka yote ambayo tunafanya mara nyingi uelewa na ushiriki wa wazazi unakuwa ni mkubwa. Na hilo nipende kuwashukuru wazazi pamoja na walimu wote ambao wameshiriki kwenye hili katika shule katika jamii ya jumuiya ya shule ya kimataifa ya Arusha Meru, kwani inaleta tofauti kubwa. Kwa maana hata leo hii nyinyi mmekuwa mashahidi na mna wazazi wameshiriki kwa kiasi gani. Lakini pia nipende kushukuru shule nyingine za kimataifa ambazo zimeweza kushiriki nasi, kwani inaendelea kuleta ubora zaidi. Kwa hiyo kwa kutumia Science Carnival tunaibua vipaji vya kisayansi. Tunaibua vipaji mbalimbali namna ya kutatua matatizo ya kijamii. Kwa mfano, kuna mwanafunzi ambaye ametengeneza microscope kwa kutumia chupa za plastic. Kwa hiyo kwa kutumia hivyo vitu ni unaweza ukaona ni namna gani ambavyo wanafunzi ni wabunifu. Kuna wanafunzi ambao wametengeneza biodiesel kwa kutumia maganda ya matunda pamoja na matunda pamoja na vitu mbalimbali kama chumvi na vitu vingine. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa kutumia Science Carnival hii wanafunzi wanapata uwezo wa kufikiri na kuwa huru katika kufikiri kwao. Kuna vitu mbalimbali siwezi kuanza kuvitaja ambavyo vimefanyika. Wanafunzi wametengeneza pikipiki ambayo ina uwezo wa kutembea kilomita 60 kwa kutumia lita 1 ya mafuta. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo wanafunzi hawa wanajitahidi na wazazi wameweka msisitizo katika kuchukulia hili swala katika umuhimu wake. Kwa hiyo mimi niseme kwamba shule nyingine za kimataifa na zile ambazo sio za kimataifa tunaweza tukashirikiana pamoja ili kuweza kufanya jumuiya ya Tanzania na jumuiya ya kimataifa kuweza kutatua matatizo kwa kutumia sayansi na teknolojia. Mabadiliko ya tabia nchi ni tatizo ambalo sasa limekuwa likitukumba kwa wakati wote na limekuwa ni, samahani kwa kutumia Kiingereza wanasema it's the talk of the hour, kwamba kila mtu anazungumza mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo wazazi wengi, wanafunzi wengi na walimu wengi wanajaribu kutatua namna gani ya kuweza kwenda kuona namna gani ya kutatua hayo matatizo ya tabia nchi.
Lakini pia of course kama ulivyosema, ma project nyingi zinatengeneza kitu fulani, lakini mwisho wa siku faida zake zinakuwa ni kupunguza gesi za carbon dioxide katika mazingira, ambayo pia inasaidia kutatua matatizo ya tabia nchi. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho napenda kushukuru sana pia kwa walimu, wazazi na jumuiya ya Arusha Meru pia.
I am Dr. Zishan Ahmed Khan, the Chief Executive Officer for Arusha Meru International School. Today we have gathered here to exhibit the Science Carnival 2024. Like last year, we also conducted this year for our school, in which the students are bringing the science ideas and they are making real models and bringing their scientific curiosity into real models, and they are explaining the science behind it. So there are almost 300 projects from our school, and we have also invited this year the students from various schools like St. Const, St. Jude, and they come up with their projects, and they have also competed with our students, and we have cash prizes as well as a lot of flags and mementos are there to be won. These prizes are just for giving them a motivation and encouragement to think in the direction of the science. Science is everywhere. We can find science everywhere around us. So they just have to, we are creating an environment in our school in which they are internally forced to look after what is the science behind each and everything which is surrounding by us. Thank you.
Licha ya kuwa Afrika inachangia asilimia 4 tu za uharibifu wa anga, huku asilimia zilizobaki zikichangiwa na mataifa yaliyoendelea, lakini zipo jitihada mbalimbali zinazofanyika za kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kupunguza ukataji wa miti kwa ajili ya kuni na mkaa.